Leo bana tuna kwenye recap tuko na Diva the Boss. Jana alikuwa kwenye kipindi cha Mashamsham na alizungumza vitu vingi sana.
Ha! Givenchy.
So leo anatuchana moja kati ya tukio ambalo kwa upande wake, unajua Diva bana amekuwa ni mtangazaji ambaye amekuwa kwa kipindi kirefu kidogo.
Da.
Muda mrefu uweze kufanisha na Imara.
Ndio.
Kwa anatuchana moja kati ya tukio ambalo alishawahi kukutana nalo katika kazi yake ya utangazaji na hawezi kuja kuisahau. Unajua hii bwana nayo na misukosuko na mambo mengi sana. Wewe Dida alishapigwa jingi moja hivi. Ka mwili mzima wa njano, wewe unachamba muda wote.
Acha, kama nakumbuka da.
Chote msikilize Diva.
Apparently, tukio ambalo liliwahi kunitokea mimi kama Diva kwenye career yangu toka nimeanza kutangaza ni kuwa na mahusiano ambayo on public ilikuwa iko so real, like at the meantime watu walikuwa wanahisi I am really dating the person, and deep down inside it was never a relationship. Huyo mtu alipotea kimuziki and then akawa anahitaji kurudi kwenye ramani ya muziki. At the meantime my name is big and powerful, so alinilipa nakumbuka kama milioni 5, kama milioni 5 kuigiza mahusiano na yeye huyo mtu. Kwa kuna kipindi tulikuwa tukishoot video or this Snapchat thingy, tunaonekana tuko in deep, like we're so madly and deep in love, while it was like hakuna kitu kahiko. Sasa unajua hizi mambo zinakuja na wanasema pros and cons, like the moment sasa mkataba wangu wa maigizo wa mahusiano na huyo mtu imefika mwisho, watu wanaanza kuona sasa like the breakup, alafu breakup ya wewe kuonekana like umezingua. Do you understand? So it was really bad at that point because I've never thought kwamba ending relationship ingekuwa vile, and it seems like watu walikuwa wanapenda the couple. I'm not gonna name the person, but it was really bad, like yo, Diva amezingua nini, yule mtu alikuwa anakupenda, kumbe hatukuwa na mahusiano, lakini at the meantime ilibidi tuigize ili yule mtu arudi kwenye ramani, and by then alirudi kwenye ramani vizuri tu, alikuwa mkubwa, akawa anazungumziwa, anapata interviews, like his name was like all there, lakini reality check, hatukuwahi kuwa na mahusiano. Kwa hiyo that was the first time nilifanya hiyo, and when other artists walikuwa wanataka hizo, I was like, no, I'm not gonna do this ever again because imekuja vibaya, inavyoisha inaisha vibaya, and people believe like wewe ulikuwa una date hizo au watu, like ulikuwa unamdate huyo mtu. So it was really really bad, and I never wanted mimi mwenyewe tena kwenye career yangu kujiassociate na msanii au mtu maarufu, cause the ending na watu wanavyoichukulia. I decided to have a very private life ambayo ni love life apparently, with watu kutojua na mdate nani, anafanya nini, that thingy. Niliamua baada ya kuona kumbe relationship with a celebrity inakuwa like this, bloomed, everyone talking about it, wengine hawajui ni kweli, wengine hawajui ni uongo, hawajui nini, inakaa vibaya sana. And especially as a media personality, mtu ambaye people listen to you, unapo break up, yani mtu anaona, ah, this is very bad, maskini maskini, kumbe nyinyi mko kwenye yani kwenye maigizo for someone to just kurudi kwenye game, you know? So like I'm not gonna use my name again to just boost someone, even though unalipwa hela, lakini most of these relationships na watu maarufu na maarufu, nyingine zinakuwa sio za ukweli, nyingine mnatengeneza ili kuboost career ya mtu, and mostly unakuwa umelipwa. I know a lot of people wanalipwa for that hapa in Tanzania, wanaume na wanawake wanaigiza mahusiano and then wana break up hivyo, people talk. So for mimi that was part of the thing I did kwenye my career, and nili regret sana kwa sababu ile breakup ilikuja na matusi, watu wanasema hiki, watu wanaongea vibaya, kumbe nyinyi mlikuwa mnaigiza. Kwa hiyo that was the thing that I did, and I'm not thinking about kurudi tena kufanya hivyo tena. Ndio maana my love life right now, it is very very private, baby.
The Switch.